Wapendwa, tunawasalimu tena kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Nina furaha kubwa kupata nafasi nzuri ili tuendelee pamoja mara tena kuchangia neno la Mungu kwa njia ya mafundisho, mashauri na mahubiri. Na leo tulipenda tuchangie neno fupi katika kitabu cha Mezali au Proverb sura yake ya 3, na tutaanzia kwa mstari wake wa 5 hadi mstari wa 7. Ndiyo tulipenda kuongea. Tunaona Mezali ni kitabu kimeandikwa hasa na Salomo. Salomo au Salomoni ni miongoni mwa watu ambao Mungu amependa, amechagua na akawajaza hekima, na hekima ya Salomoni ilifunza dunia yote nzima na imefundisha watu wa Mungu na kuwapatia ufunuo mkuu. Na tunaona Salomo aliandika kitabu hichi akiwa baba mzima, ameshakuwa mtu mkubwa, amekomaa, ameshaona yale na mengine. Hakuwa miaka ya ujana ya udogo, lakini alikuwa miaka ya utu mzima, kama mfalme kwa taifa la Israeli, kama mtu aliyepitia mambo mengi, kama mtu aliyeishi vitu vingi, aliyetajirika, aliyepitia vipindi vya kwa wanawake wengi, na alikuwa mtu maarufu, alikuwa na umaarufu mkuu sana, na alitafutika na watu walitaka kumjua, walitaka wamuone, walitaka wamsikie. Ni mtu aliyejaa hekima, alijaa utajiri ndani yake. Na miongoni mwa mezali ambazo ametoa, hii ni mmojawapo, ni Mezali 3:5-7 hadi 7. Ni hiyo tutasoma hapa kwa Kifaransa kisha tutatafsiri. Inasema hivi: Confie-toi en l'Éternel de tout ton cœur et ne t'appuie pas sur ta sagesse. Reconnais-le dans toutes tes voies et il aplanira tes sentiers. Ne sois point sage à tes propres yeux. Crains l'Éternel et détourne-toi du mal. Nane, ce sera la santé pour tes muscles, un rafraîchissement pour tes os. Honore l'Éternel avec tes biens et avec les prémices de tout ton revenu. Alors, tes greniers seront remplis d'abondance et tes cuves regorgeront de moût. Ukienda 11 anasema, mon fils, ne méprise pas la correction de l'Éternel et ne t'effraie point de ses châtiments, car l'Éternel châtie celui qu'il aime, comme un père l'enfant qu'il chérit. Tunaona Salomo anajaribu kuleta ufunuo katika neno la Mungu. Neno la Mungu ni ufunuo, ni sauti ya Mungu, ni shauri ya Mungu. Na anasema hivi, mtegemee Mungu kwa moyo wako wote na usitegemei hekima yako, hekima yako binafsi, na umtambue Mungu katika njia zako zote, naye atatengeneza mapito yako. Usiwe mwenye hekima kwa macho yako mwenyewe, ama usijifanyi mwenye hekima kwa macho yako mwenyewe, na mwogope Mungu na ukimbie uovu. Niyo tulipenda kuongea kidogo sana, na maneno haya tunapenda kuongea mara nyingi watu hawapendi kuyapokea sana, sababu ni maneno yanapenda kuwakosoa, kuwaonya na kuwaelekeza. Ni kusema kizazi cha sasa hakipendi neno linaitwa kweli, ushauri, kweli, kuelekezwa, kuonywa, kupelekwa katika njia nzuri, kujulishwa yanayofaa, yaliyo ya maana, yaliyo ya muhimu. Kizazi cha sasa hakipendi hiyo. Na hiyo ni miongoni mwa mbinu za shetani kuwazubalisha watu wa Mungu, sababu hakuna njia nyingine mtu anaweza kufikia Kumwona Mungu, kumjua Mungu, kufunuliwa Mungu kama hapendi kweli. Kweli ni njia peke yake inayofanya tumjue Mungu jinsi ipaswavyo, sababu Mungu mwenyewe ni kweli na misingi yake ni kweli, na mwana wake Yesu Kristo ni kweli na neno lake ni kweli. Sasa tukikataa kuipenda kweli, ni vigumu tumjue Mungu. Lakini Mungu anakaa katika kweli na anapatikana katika kweli, na Mungu huongoza katika kweli na huwafikishia watu kwa ahadi zao katika kweli. Mungu huinua katika kweli. Kila chote anachokifanya chema kwa maisha yetu ni katika kweli. Ndio maana inabidi tupende kweli. Kweli inasema hivi, mstari wake wa 5, mtegemee Mungu kwa moyo wako wote. Mtegemee Mungu, usitegemee chochote kile, lakini Mungu ategemewe kwa moyo wote. Ni kusema apewe nafasi kubwa, atazamiwe nyakati zote, akumbukwe muda wote, apewe nafasi ya kupata jibu kwa kila kitu na kuwa na nguvu ya kumsaidia mtu pale ambapo ameshindwa. Mtegemee Mungu kwa moyo wako wote. Hivyo anasema naye 6 5 anasema hivi, mtegemee Mungu kwa moyo wako wote na usitegemei hekima yako. Hekima, neno hekima linatoka ndani ya neno inaweza kuitafsiri akili, kujua, ufahamu, kuelewa, lakini inatoka ndani ya neno filosofia. Biblia inatuambia kama kumjua Mungu ndiyo mwanzo wa hekima, lakini mtu hawezi kutegemea hekima yake mwenyewe. So hekima ya mwanadamu ina mwisho, ina kipimo, ina kiwango. Mtu huona sawa na mazingira yake, sawa na alichofunzwa, sawa na anavyoviona, sawa na alivyojulishwa. Lakini Mungu ni mwenye hekima sana, sababu hekima ni kuwa zaidi ya vyote, ni kujua vitu vyote, ni kujua namna ya kufanya kwa wakati wote, ni kujua namna ya kuelekeza kwa wakati wote, ni kujua namna ya kusema kwa wakati wote, kulea pasipo kubomoa, kupeleka na kufikisha, kuelekeza mtu na asidumbukii shimoni. Hiyo inaitwa hekima. Hekima haiui, haibomoi, lakini hekima inajenga na inaleta baraka, inaleta amani, inaleta umoja. Ni kusema kile chote akitakacho Mungu, akipendacho Mungu ni kile kilicho ndani ya hekima. Sasa mtu asikui mwenye hekima kwa macho yake mwenyewe. Hiyo ni kama kujisikia mwenyewe na kujifikiria pasipo kupimwa na Mungu na kuhakikishiwa ya kwamba kweli huyu mtu amejaa hekima au hajaa hekima. Sasa kuwa mwenye hekima kwa macho binafsi pasipo Mungu, pasipo wokovu, hekima hiyo ni ya bongo, ni ya bure, haina ujio, haina matokeo. Lakini kumjua Mungu na kumtii Mungu na kutembea na Mungu na kushika sheria za Bwana ni hiyo hekima kamilifu. Na wakati mtu anaendelea katika hiyo, na hekima yake inakuwa kubwa. Chini anasema, je, muogope Mungu na ukimbie uovu. Muogope Mungu. Kama kuna vitu vitatu vinne ambavyo mwanadamu anapaswa kuogopa, kuogopa kwa hali ya kuheshimu, kwa hali ya kuchukulia, kwa hali ya kukamata kwa makini, kwa hali ya kusamini, sio kuogopa kwa hali ya kukimbia na kutetemeka. Pana, ni kukaribia na kusamini kitu, kukishika kwa manani, kukishika kwa hekima, kukishika kwa uzito mwingi. Ni hapo mtumishi wa Mungu alipenda kuongea.
Ni hapo aliongea. Nasema muogope Mungu na ukimbie uovu, sababu Mungu hapendi uovu. Wakati utaukwepa uovu, utaukimbia uovu na unajisogeza kwa Mungu, utaitwa rafiki wa Mungu. Utakuwa umelinda ushirika wako na Mungu, umelinda agano yako na Mungu. Nikusema muogope Mungu na ujitenge na uovu. Atakapopata nafasi ndani yako na ukijitenga na uovu, utakuwa umeshika amri za Mungu, umetembelea neno la Mungu, unaishi mapenzi ya Mungu, unaishi mpango wa Mungu, unaishi lengo la Mungu. Mpendwa unayenifuata, ni hivyo ilivyo. Na chini anasema hivi, utakapofanya hivyo, afya itatembea katika mishipa yako na mifupa yako itawekwa nguvu. Na ikikuwa hivyo, unaona kama mtu anapewa siku za kuishi, anaongezwa siku za kuishi. Mpendwa unayenifuata, ipende kweli. Usitegemei hekima yako mwenyewe. Hekima ya mtu haijui, haioni na haifiki. Lakini hekima itokayo kwa Mungu, itokayo katika neno la Mungu, itokayo katika kweli ya neno la Mungu, yao inafika na inafikisha, inatengeneza, inageuza na inampa mtu nafasi kubwa, inamtoa chini na muinua juu. Ukipenda kesho yako iwe nzuri, mtegemee Mungu na upende kweli. Usitaki uongo ili ufike mbali, lakini penda kweli, yenyewe itakufikisha, itakuelekeza, itakulinda, itakufungulia milango, itakupa kibali na itakupandisha. Mpendo unayenifuata, najua umenisikia, utapenda kweli. Usipendi uongo, usipendi kuwa nyuma ya mambo yasiyo na kweli ndani yake, lakini penda kweli na Mungu atajifunua kwako na atakujaza hekima. Mungu akubariki. Amen.